Karibu sana, karibu sana mpenzi msikilizaji. Tunaendelea bado na ile somo umuhimu wa kuongozwa na Mungu. Faida gani ambaye mtu anapata akiongozwa na Mungu? Pananito Onyango Eric. Hii somo ni ya muhimu sana haswa maisha ya Mkristo na kila mmoja. Ni muhimu sana tuongozwe na Mungu. Mbona Mungu atuongoze? Tulikuwa tunapata somo letu kutoka kitabu cha Zaburi 105 kuanzia mstari wa 37. Tukiendelea kidogo, nilikuwa nimefika mstari wa 42:3. Maandiko inasema, so he led his chosen people out and they sang and shouted for joy. Mungu akikuongoza unapata furaha. Mungu akikuongoza unapata amani. Mungu akikuongoza unapata, yani roho yako inatulia. Biblia inasema kuna ile amani ambayo inapeanwa na Mungu peke yake, not of this world. The peace not of this world. Wakati Mungu anakuongoza unapata hiyo amani. Kuna takwimu fulani nilisoma, inasemekana Kenya ndio ya nne hapa bara Afrika ambao watu hawana furaha. Mbona watu hawana furaha? Bara la Afrika watu hawana furaha. Zile nchi ambazo watu unapata wako na furaha, Kenya si mojawapo. Mbona watu unapata watu wengi wanajitia kitanzi? Watu wengi sana wako na ile shida ya msongo wa mawazo. Kwa nini watu hawana amani? Mbona watu hawana furaha? Mbona watu wanasononeka? Mbona watu wamejawa na huzuni? Ni kwa ajili tumekataa kuongozwa na Mungu. Tunaona wana wa Israeli walikuwa watumwa, wako pale wanagandamizwa, wako pale hawana mbele wala nyuma, wako pale hawajui wanaelekea wapi, hawajui mji ambao wanaenda inakaa namna gani. Lakini maandiko inasema Mungu aliwapa furaha. Walikuwa na nyimbo and they sang. Walikuwa na nyimbo ya furaha, walibubujikwa na furaha, maana Bwana aliwaongoza. Ukitaka furaha, ukitaka ukuwe na wimbo, wimbo mpya. Biblia inasema tuimbie Bwana wimbo mpya. Ukiwa unataka upate wimbo, wacha Mungu akuongoze. Ukitaka amani kwa nyumba, ukitaka furaha kwa ndoa, kuja kwa Bwana. Kuja kwa Bwana. Aliongoza wana wa Israeli na wakapata furaha, wakapata nyimbo. Walimwimbia Bwana kwa ajili ya ukuu wake, maana ni Bwana aliwaongoza. Wacha Mungu akuongoze. Wacha Mungu aongoze maisha yako, ukuwe na furaha. Watu wako na huzuni. Kuna siku nikaenda pale katika ile bustani ya pale Bomblast. Nilikuwa pale nasoma vitabu vyangu, nikaona mama fulani amekuja, ni mama ambaye ameng'ara tu. Akakuja mahali akalia, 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 akalia karibu dakika 30. Baadaye akajipodoa akaenda. Nikajiuliza, huyu mama kuna kitu inamsumbua. Anaweza kuwa unafikiria pengine mnafanya naye kazi, unafikiria ako sawa, amevaa suti, lakini moyo wake imejaa uchungu, hana furaha. Niliguzwa sana, ikanisumbua. Mbona mama kama huyu anakaa ni mama ambaye ako na pesa, ako na furaha, anafaa kuwe na furaha, lakini ako na huzuni. Wakati ambapo tunaweka Mungu kando, ujue kwamba huzuni inaning'inia. Kuna siku nikaenda duka moja pale ya kununua suti pale mjini. Ule mama ambaye alikuwa ananihudumia nilimpata kama analia sana. Ikabaka, alikuwa amejificha. So mimi nikaingia pale, nikatazama, nikauliza, akajitokeza macho nyekundu, alikuwa analia sana. Ako na tatizo. Mbona vitu kama hivi zinatokea na si mbali? Ni kwa vile watu wameweka Mungu kando, ndio maana moyo wao imejawa huzuni. Ndio maana watu hawana furaha. Wakati ambapo tunaleta Mungu karibu, tunakuwa na furaha. The joy of the Lord is our strength. Biblia inasema rejoice in the Lord always. Tufurahie Bwana kila wakati. This is the day that the Lord has made. We should rejoice and be glad in it. Yaani maisha yetu inafaa ikuwe imejaa furaha. Na tunakosa furaha maana yule ambaye anapeana furaha tumemweka kando. Ni muhimu tuweke Mungu karibu ili tupate furaha.
Nataka tushikilie hii mambo kabisa. Biblia inasema he gave them a land of other people and let them take over their field. He gave them the lands of other people and let them take over their fields. Tunajua kwamba hiyo safari haikukuwa ati rahisi. Kulikuwa watu ambao wanaishi katika hizo miji. Tunaongelea miji kama ya ile wa Amorites. Pale kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Sihon. Alikuwa mfalme ambaye ako na tajriba ya vita, lakini Mungu aliwapa wana Israeli ushindi dhidi yao, akawapa shamba zao. Tunajua kulikuwa baka na jitu ambaye alikuwa anaitwa mfalme wa Og wa Bashan, lakini Mungu akawapa wana Israeli ushindi, wakapata hiyo shamba ya Bashan. Wana wa Israeli walipewa zaidi ya yale ambayo walihitaji. Mungu akawapa shamba ya maadui zao, wakapewa mataifa nyingi, maana Mungu aliwaongoza. Ndio upate nafasi, lazima Mungu a create opportunity. Vile Mungu alifanyia Esther, Mungu atakufanyia. Kuna mahali ambapo unafaa, kuna wadhifa ambayo inafaa, lakini Mungu lazima atoe mtu hapo ndiye akuweke pale. Unataka cheo, lazima huyo mkurugenzi ama ule ambaye ako juu yako, Mungu a create opportunity. Unataka upate nafasi fulani, lazima Mungu a create that opportunity. Ndio Mungu aweke Daudi, ilikuwa lazima atoe Sauli. Wakati ambapo unategemea Bwana, wakati ambapo anakuongoza, anakupa hiyo nafasi. There is opportunity for you. Kuna mahali ambapo unafaa, kuna wadhifa ambayo unafaa, lakini bado hauko, maana kuna mtu amekalia hiyo kiti. Lazima Mungu amuondoe, akupe hiyo shamba, akupe hiyo nafasi, akupe hiyo wadhifa. Ndio maana ongozwa na Bwana. Wana wa Israeli waliongozwa, wakashinda jitu, wakapigana na jitu wakamwangamiza, wakashinda Sihon mfalme wa Heshbon, maana Bwana aliwaongoza. Hiyo nafasi unahitaji wakati ambapo unatafuta nafasi na hujaambia Bwana. Mungu hawezi kudisplace mtu, lazima Mungu akuongoze ndiye adisplace mtu uingie hiyo nafasi. Ni muhimu sana uongozwe na Bwana. Kitu ambacho inafaa ujue, Mungu anataka akuongoze kwa utukufu wa jina lake. Tukisoma hiyo mstari wa mwisho, so that his people will obey his laws and keep his commands. Mungu anataka kuongoze kwa masharti yake. Mungu anataka kuongoze not your own term but his own term. Mungu anataka kuongoze kwa kanuni zake. Mungu anataka kuongoze kwa sheria zake. Wewe unataka Mungu akuje kwa mipango yako, na we mwenyewe hutaki mipangilio ya Mungu. Ndio maana watu wanalagaiwa, watu hawajaongozwa na Bwana. Unaenda tu kwa kanisa, haujui roho ya kuongoza, unaenda tu unapata kuna vituko zinazidi kanisani, wachungaji ndio wabakaji, maana kuna vitu watu wajaongozwa na Bwana. Kuna mtu baka anaenda kwa ndoa, hiyo ndoa inamtoa kwa Mungu, maana Mungu hakumuongoza kwa hiyo ndoa. Nimeona mchungaji anaacha kazi ya uchungaji, mchungaji mkuu anasema kutoka leo nimeresign, maana nyumbani hakuna amani. Mungu hakumuongoza. Mungu hakukuongoza kwa mke ambaye atakutoa kwa Mungu, ulijipeleka pale. Mungu akuongoze ndio ukuwe na furaha. Watu wanakoniwa mashamba kila mahali. Unaenda pale unauziwa shamba ya hewa, unaenda pale bako unaweka beacon, kumbe hiyo si shamba. Unalipa pesa, inakunywa maji, maana wewe haukuongozwa na Bwana. Mungu akikuongoza hauna kupoteza. Tumesoma vizuri, wana wa Israeli walijaa na furaha, walipata dhahabu na fedha, maana Bwana aliwaongoza. Hakuna hasara wakati ambapo unaongozwa na Bwana. Ningependa nikuhimize siku ya leo kwamba wacha Mungu akuongoze, wacha Mungu akuongoze, wacha Mungu aongoze hatua zako.
Wacha Mungu aongoze ndoa yako. Wacha Mungu aongoze familia zako. Na utashangaa sana. Nikikwambia wakati huu kuna vitu zinaendelea hapa Kenya. Ukiangalia watoto wanaua walimu kila siku. Ukiona watoto wanaua baba zao, wanaua mama zao kila siku. Kuna chombo ambacho kinachangia. Hii chombo natumai umeshaiona kwako ama kwa watoto wako. Chombo hiki ni chombo ambacho kinasababisha shida katika familia. Shetani anatumia chombo kama hizi kuleta shida kwa familia. Watoto wanatumia, wanaharibika sana. Ukipata hata ziko na majina za kishetani, unapata kama hii inaitwa Beast. Watoto wanatumia mihadarati. Watoto si wale watoto unafikiria. Ndio maana watoto wanaua. Kuna shetani ameingia ndani ya watoto, wanatumia vitu kama hivi. Na viko vingi sana. Ziko na ladha tofauti. Kama hii inaitwa Mint Blue Gum. Hii inaitwa Cool Mint. Zinanukia vizuri sana, lakini ni mihadarati. Watoto wanaenda pale wanatumia, wanakuja wanaua wazazi wao. Watoto wanaenda hizi mabash, parties. Watoto wanaenda pale, wanakuja wanakuwa vitu vingine. Watoto hata jana kuna watoto ambao watoto wa kidato cha pili wameenda pale wameua mfanyabiashara. Maana si hao, kuna roho iko ndani yao, kuna roho ya kuzimu ambayo iko ndani yao. Wamepaf vitu ambao zinaitwa vepa, zinawaharibu watoto wetu. Si wetu tena, maana tumekataa watoto waongozwe na Bwana. Ambia Bwana, ongoza watoto wangu, wafundishe njia za Bwana. Mungu awaongoze, tusaidie hii jamii. Kizazi chetu ni kizazi ambacho ni hatari. Ukiangalia vijana na video nyingi sana za teenager ambao ni lesbian na gays, maana shetani amemezea mate vijana, lakini sisi tunakataa kuwaleta kwa Bwana. Mungu awaongoze. Wakati ambapo uleti watoto kwa Bwana, wanatumia vifaa kama hivi, wanabadilika, wanakuchapa, wanakuja wanakuua, wanakuja wanakuletea aibu. Kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ananiambia, alikuwa ni mzazi, alienda shule pale, Land Rover imekuja kubeba watoto wawili. Watoto walifanya visanga mahali, polisi wanawakujia shuleni. Si hao ndio wanafanya, ni roho ambaye shetani ameachilia kwa watoto. Wanafanya vitu mbaya sana. Ndio maana inafaa ulete watoto kwa Bwana, watoto waongozwe. Teach a child the way he should go. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6, Biblia inatupea jukumu kama wazazi kufundisha watoto neno la Bwana ili Mungu awaongoze. Lakini wewe uko busy unatafuta hela, baadaye watoto wanakuua. Ile hela haikusaidii, na watoto wanafungwa korokoroni. Hiyo hela haisaidii mtu yoyote, inaliwa na watu ambao hata hawakufanyia kazi, maana umekataa kuleta watoto kwa Bwana. Wewe unaenda kanisani, unaacha mtoto nyumbani. Wewe unasoma Biblia, unaacha watoto wanaenda bash. Hujui nini wanafanya kwa hizo party. Hujui vifaa kama hizi ndio wanatumia, zinapoteza watoto. Na kuna nyingi, kuna zile hata mihadarati inawekwa kwa biskuti, inaletwa kwa hizi maji matamu juice. Watoto wanawekewa madawa pale, watoto wanageuka, maana hujawaleta kwa Bwana. Ningependa ufanye hima, leta watoto kwa Bwana. Wacha watoto wakuje kwa Bwana. Yesu akasema nileteni watoto. Wewe pale unasema ati napenda kadadi na kamami, unawacha nyumbani wanaona cartoon. Shetani anawajaza pale akili. Cartoon siku hizi ziko na mpaka ushoga, ziko na mambo ya sex, ya ngwati, ya ngono za watoto, ziko nazo mambo ya mapenzi. Maana hujawaleta kwa Bwana. Leta watoto kwa Bwana, watoto waongozwe na Mungu atakusaidia. Tukisoma Kumbukumbu la Torati, hii ndio ya second last ambaye nitasoma. Teach them to your children. Tuanzie 6. Never forget this commandment that I am giving you today. Teach them to your children. Repeat them when they are at home, when you are away, when you are resting, and when you are working. Yaani wafundishe watoto nyumbani Biblia, mambo ya Mungu. Wafundishe pale nje, wafundishe wakati mnalala, wafundishe mchana. Wakati wowote ni wakati wa kufundisha watoto mambo ya Mungu ili Mungu awaongoze. Mtoto wako Atoke salama. Maana wakati ambapo unasema si shida yangu, utapata mtoto wako wa kiume anakuletea mwanaume mwingine, anasema meet my husband. Binti yako atakuwa anakuletea mwanamke mwingine, meet my wife. Maana hujawaleta kwa Bwana, shetani anawaongoza. Walete kwa Bwana watoto waongozwe, walete kwa Mungu, Mungu awaongoze. Somo ya leo ni somo ambaye mi ni mtu ambaye naongea kwa wanagenzi, watainiwa kwa shule nyingi sana, na inaniuma sana wakati ambapo naona watoto wanapotea. Ndio maana mimi hujitolea kufundisha hao watoto, maana unapata wazazi wamelegea, hatuleti watoto kwa Mungu, hatuambii mambo ya Mungu, na usipoambia wanatumia vitu kama hivi, wanaambiwa, wanafundishwa na walimu wengine, hizi ndio zinaleta steam. Kuna aina nyingi sana, hata utapata zingine zinachajiwa electric cigarettes. Unaona mtoto anacharge kitu, unafikiria ni kitu ya kuchezea, kumbe ni bangi anatumia. Siku hizi shetani ameenda a notch higher. Shetani anafanya vitu kwa njia ingine ya high-tech. Ndio maana lazima tuongozwe na Bwana ili tujue mbinu zake. Shetani ame upgrade, lakini Wakristo bado tunacheza tu tenzi la rohoni, tenzi la rohoni. Tujue watoto wetu wanatumia nini. Mtoto wakati wetu tungepiga mwalimu. Siku hizi kupiga mtoto mwalimu ni kawaida, maana kuna vitu watoto wanatumia ambavyo si ya kawaida. Vitu ambao wanatumia zingine ni hatari sana, hatari hata ziko Kenya. Kuna maandishi zingine wanatumia the beast. Mtoto anatumia the beast, utamweza vipi? Zingine zimeandikwa baka energy, energy drink, lakini hakuna kitu ya kukunywa hapo, ni moshi inatoka pale. Hata ukiangalia hii kuna mahali inawaka. Watoto wanatumia vitu kama hivi, watoto wanageuka, watoto wanaharibika. Naona nasema niko sawa, natafuta doo, natafuta maisha, nataka kuwapea kitu sikupewa. Utawapoteza wakati ambapo utawaleta kwa Bwana. Maandiko inasema kitabu cha Wakorintho wa pili, tutagundua kwamba Mungu anataka tudumishe familia zetu. Mungu anataka familia zetu zipone. Mungu anataka familia zetu ziweze kusikia uzuri. Nataka kitu ambacho ujue, Mungu hapendi wakati familia zinavunjika. Wakati ambapo familia zinasambaratika, si furaha ya Mungu kamwe. Mungu anataka familia zinoge, familia zikuwe na nguvu, familia ziimarike. Nataka kitu cha maana sana. Unahitaji Mungu akuongoze. Kama kuna kitu ambacho utakumbuka katika hii somo, ningependa ukumbuke hii. Mungu akuongoze kwa nini? Unahitaji akuongoze kwa roho. Kuna roho mbaya zinafanya kazi. Kuna roho mbaya zinatenda kazi. Kuna roho mbaya kwa makanisa. Kuna roho mbaya kwa jamii. Unahitaji roho wa Bwana akuongoze. Makanisa walaghai ndo wamejaa. Mtu anakon, mwanamke amekuwa Saudi Arabia miaka amekaa ameteseka pale, anatumia mchungaji pesa, mchungaji anakula yote, msichana anakuja wakati ibada inaendelea, anavua rapsha pale. Maana ni wale roho ikukuongoza. Unaenda kanisa yenye hujui mchungaji anatoka wapi, tabia zake ziko wapi, ulafi iko wapi, ni mtu anakaa aina gani? Maana tuongozwi na Bwana. Unaona tu kanisa ni safi, unasema acha niende pale. Unaenda pale unalagaiwa, unalagaiwa, unakuja unalia. Kuna kesi nyingi sana pale kotini ya wachungaji walagai, ziko nyingi. Hizo ni rekodi ambazo ziko pale kotini, enda ulizie utapewa. Kuna watu ambao wanawake wengi wamepachikwa mimba na wachungaji, wengine ni wanalala na wengine hata ni mashoga. Nini inafanyika? Wewe unapata wale ndio wanang'ara, wamekaranga nywele, unaenda pale unasema pale ndio iko Mungu. Roho hajakuongoza. Unahitaji roho wa Bwana akuongoze hata kanisa ambao unaenda. Mungu akuongoze kwa wachungaji, mchungaji ambaye atakupeleka mbinguni.
Yesu anasema kitabu cha Marko 7:7, kuna mafunzo ya binadamu. Pengine wewe unaenda pale unafundishwa mafunzo ya binadamu, haufundishwi mafunzo ya Mungu. Ndio maana ni vyema uende mahali ambapo kuna mafunzo ya Mungu. Ni muhimu sana ujue mambo ambayo unafuatilia. Kitabu cha Wakorintho 12, nitasoma tu sura moja, mstari moja. The Lord gives one a person the power to work miracles, to another the gift of speaking God's message, and to yet another ability to tell the difference between the gift that come from spirit and those that do not. Unahitaji roho kujua roho ya kweli na roho ambayo si ya kweli. Unahitaji roho. Wakati huu ni wakati, ambia Bwana, nipe the spirit of discernment, nijue roho ambayo inatoka kwako, maana shetani amekuja na amekuja kwa njia tofauti tofauti kudanganya watu. Anadanganya hata wateule. Watu wanaona miujiza zingine za ucheshi, miujiza za kiaibu, miujiza ambazo hata ukifuatilia theolojia hii inakuwa ni manipulation. Kuna tofauti ya mobilization na manipulation. Huyu anakufanyia manipulation, hakuna kiungu pale, inakuwa ni cha maana sana. Wacha Mungu akuongoze, wacha Mungu akuongoze, ujue roho. Kabla uende kanisa, uambie Bwana niongoze kwa kanisa ambao roho yako iko. Kuna wakati mahali roho wa Bwana iko,